Salimia jirani yako kwa tabasamu la nguvu, sio dhaifu. Mwambie Yesu anakupenda sana. Mwangalie usoni, mwambie Yesu anakupenda sana. Alikuja kwa ajili yako. Wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza ukaketi. Na moja kwa moja tunaenda kwa neno la Mungu, kitabu cha Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ile ya 4. Waefeso sura ile ya 4 tunasoma mstari ule wa kwanza. Waefeso 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, kitabu kile cha Efeso 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Tunasoma kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawasihi.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa anasema, ninawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Anasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana kwa upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja, roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafahamu umeitwa na Bwana. Nani anaelewa kwamba ameitwa na Yesu Kristo? Wangapi wameitika kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa ulipomwamini Yesu Kristo, uliitika wito wa Injili. Unajua Yesu anasema njooni, haleluya, njooni kwangu ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari njema zilifika kwako, habari za Yesu Kristo, tumaini la ulimwengu, mkombozi wa ulimwengu, zilifika kwako.
Haleluya.
Na ulipoamini, uliposema kwamba mimi nachagua Yesu sasa, kuanzia sasa nampa Yesu, napokea maisha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi tunasema tunampa Yesu maisha yetu, lakini ni yeye ndiye aliyetupa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapomchagua Yesu Kristo, unazaliwa mara ya pili.
Haleluya.
Na kama mwana wa Mungu, kama mtoto wa Mungu, kama mtu uliyeitwa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ninyi ni uzao mteule.
Haleluya.
Sasa kama uzao mteule, kama mtu uliyeitwa kutoka mbali, unapoitika huu wito, kuna namna ya kuenenda katika wito wa Kristo. Mwambie jirani yako, iko namna ya kuenenda katika haya maisha mapya uliyoanza.
Iko namna ya kuenenda katika haya maisha mapya ulioanza.
Saidie kumwambia, usiongee tu, mwambie, mgeukie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie iko namna ya kuenenda katika wito ulioitwa.
Iko namna ya kuenenda katika wito ulioitwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Warumi sura ile ya 12 anasema wala msifuatishe nini?
Haleluya.
Namna ya dunia.
Namna ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Msifuatishe namna za dunia hii. Msiende kama huu ulimwengu unavyoenda. Kwa sababu unajua kanisa maana yake ni watu walioitwa, watu waliotengwa na huu ulimwengu. Kwa hatuwezi tukawa tumetengwa na ulimwengu alafu tukaishi kwa kanuni za ulimwengu. Hatuwezi tukawa tumetengwa na ulimwengu alafu tukatembea katika namna za ulimwengu. Biblia inasema tokeni katikati yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mkatengwe nao. Kwa tuna wito ambao tumeitiwa. Tumeitwa katika maisha mapya ndani ya Kristo. Unajua Ukristo sio dini. Ukristo ni uhai wa Mungu ndani ya mtu. Ni Kristo ndani ya mtu. Ni tofauti na taratibu za madhehebu yote. Unapokuja katika Ukristo ni maisha ya uhusiano wa kila siku na Mungu. Kila siku namna ambavyo mtu anatembea na Mungu. Na ndio maana ni swala la mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukienda kwenye dini zingine hawana uhusiano na Mungu. Wanakutana na Mungu siku za ibada. Wanakutana na Mungu wanapokuwa katika ibada. Lakini unapokuja katika Kristo, umeitwa utembee katika ushirika naye siku hadi siku, wiki hadi wiki, mchana, usiku, jioni, wakati wote. Sema nimeitwa nitembee na Kristo.
Nimeitwa nitembee na Kristo.
Kristo ndani yangu na mimi ndani yake.
Kristo ndani yangu na mimi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananielewa hapa? Sema tena Kristo ndani yangu.
Kristo ndani.
Sema tena Kristo ndani yangu.
Kristo ndani yangu.
Kwa Ukristo sio kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila kwenda kanisani ni sehemu ya Ukristo. Ni matokeo ya Kristo kukaa ndani ya mtu. Umenisikia vizuri? Kwa hiyo sio kwamba naenda Jumapili mimi ni Mkristo. Nikienda Ijumaa ngapi mimi ni fulani. Nikienda Juma sema mimi sio Mkristo kwa sababu ya Jumapili. Mimi ni Mkristo kwa sababu Yesu anakaa ndani yangu.
Mimi ni Mkristo kwa sababu Yesu anakaa ndani yangu.
Mimi ni mali ya Kristo.
Mimi ni mali ya Kristo.
Ni chombo cha Kristo.
Ni chombo cha Kristo.
Niko kwa ajili yake.
Niko kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huyo unanielewa? Hebu muulize, unaelewa ndugu yangu? Muangalie, unaelewa? Kama usingizi unakuja ni shetani. Kama unajiona unawaza mambo mengine ni adui. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa hiyo utakuwa unanisaidia kumhubiria jirani yako. Utakuwa unanisaidia kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeitwa, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanyaje? Yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya.
Mapya.
Yaani huyu ni mtu mpya, ni uumbaji upya. Kiumbe kingine ambacho hakijawahi kuwepo. Sasa kama kiumbe kipya, kama ni uumbaji upya, hawezi ukaishi kwa taratibu za zamani. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Namna imebadilika, kwa hiyo lazima hata utendaji ubadilike. Kwa tumeitwa wito wa Kristo, lakini kuna namna ya kuenenda huu wito tulioitiwa. Kuna namna ya kufanya, na isipokuwa tusende hiyo kitabu cha Warumi sura ile ya 12, huwa anapenda kusisitiza hapa. Beza mandula gai. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mungu, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Piga kelele tena, hey! Sema Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Warumi sura ile ya 12. Wow, hebu sema wow.
Wow.
Yes. Mstari ule wa kwanza anasema basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
naomba twende taratibu. Anasema wala, sema wala msifuatishe.
Wala.
Sikiliza, kwa nini wasifuatishe? Dunia hii ina namna yake, na nyuma ya hiyo namna iko roho ya dunia. Umenisikia vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaona watu wanafanya wanavyofanya vitu, wanaongea wanavyoongea, wanatenda wanavyotenda, sio tu kwa sababu wanapenda hivyo, ila kuna roho wanaifuatisha. Biblia inasema sisi hatukupokea roho ya dunia, bali tulipokea roho atokaye kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo anasema wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio akina nani?
Wana wa Mungu.
Hao wengine hatujui, naona wachache wamesema wale wanaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa kama tunaongozwa na Roho wa Mungu, maana kiongozi anakuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anaonyesha namna fulani na sisi tunafuata. Oh, sema ninaifuata namna ya Roho.
Ninaifuata namna ya Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunaifuata namna ya Roho. Kwa hiyo anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Ipo roho ya dunia hii inawafanya watu waongee vile wanavyoongea, wawaze vile wanavyowaza, watende vile wanavyotenda, wavae vile wanavyovaa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wasuke nywele vile wanavyosuka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Umenisikia vizuri mtu wa Mungu? Mimi sio mtu wa sheria, ila tunakuelezea. Sio kila kitu cha dunia hii ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio kila kitu cha dunia hii ni cha nini? Kichwa chako kina mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa lazima uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu una Roho Mtakatifu utaweza kupambanua.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jinsi gani uende. Sijakwambia kwamba usisuke au usifanyeje, ila tu utaweza kufanyaje? Kupambanua. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Glory to God. Ona watu waniangalia saa hizi.
Haleluya.
Nasemaje nywele? Mchungaji vipi leo? Niangalie vizuri. Naongea chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haya sio maneno yangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sikiliza, nisikilize vizuri. Dunia imeharibika. Sio tu hivyo, hata perfume. Hata perfume, vitu ambavyo manukato. Kwa sababu ulimwengu wa roho ni kwa sababu tu wengi hawajui ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Siku moja na mke wangu tumenunua dawa fulani ya kuondoa mbu. Ilipowashwa ile dawa, mke wangu akaanza kukohoa sana. Lakini baadaye mimi nilikuwa naomba, baadaye nimekuja kulala. Nasikia namna fulani. Lakini nikasema labda uchovu. Nikaamua kulala. Niko nimelala. Mimi nikilala roho yangu iko macho, naelewa kila kinachoendelea. Kwa naona niko mazingira fulani ya tofauti. Alafu pumzi inakata. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia? Pumzi inafanyaje? Inakata. Nini? Nikaamka nikafungua dirisha, nikarudi kulala kwa sababu sitaki usumbufu. Nikiwa wakati wa kulala ninalala, wakati wa kuomba ninaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikafungua dirisha ili nifanyeje?
Haleluya.
Nipate. Bado nakuta kama niko kwenye sehemu ambayo ina hewa chache sana. Sasa nikaona sasa hii inazidi, katika jina la Yesu pumua sawa sawa. Sasa hizi napumua sawa sawa. Nikakuta tu ghafla ile hali imeachia. Nikasema sio kawaida, nikaenda nikaichukua ile dawa, kuiangalia vizuri, nikakuta ina vitu fulani ambavyo vinaendana na udi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikasema kwa inawezekana watu wakapewa maroho kwa namna hii hii. Nisikilize vizuri, sio nakwambia vitu kwa sababu nakwambia tu, ni kitu ambacho nimekishuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Mimi niko ofisini nakutana na watu mara nyingine. Kuna watu wanakuja harufu yao ile wanao marashi wanaojipulizia. Mimi nikisikia naelewa nini kiko katika hayo marashi. Hujawahi kukuta mbaba amekutana na mwanamke ghafla akili zimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hana mpango chochote kwa sababu kapata tu harufu fulani, anavutwa kama kondoo anaenda kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kila kitu ni cha kwako. Nilikuwa na kazia hicho. Amen.
Amen.
Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio kila kitu ni nini cha kwako. Kwa sema msifuatishe namna ya dunia hii. Sio kwamba perfume hii ndio ina trend saizi na mimi niitumie. Anasema bali, oh haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mfanywe upya. Mwambie jirani yako ufanywe upya.
Ufanywe upya.
Mkazie jicho, mwambie ufanywe upya.
Ufanywe upya.
Usienende na namna zile zile.
Usienende na namna zile zile.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie tena ufanywe upya.
Ufanywe upya.
Zamani ulikuwa unauliza, "Hey, shosti, unatumia nini hiyo?" Sasa hizi usikimbilie kwa shosti, muulize Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia inasema enendeni kwa Roho. Kwa sababu zama hizi ni za hatari sana. Zama hizi ni zama za hatari sana. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usiogope. Ninakufundisha kuenenda katika nini?
Roho.
Yes, inavyostahili. Kwa sema msifuatishe namna ya dunia. Katika kila eneo. Sio kila movie ya kuangalia. Sio kila tamthilia ya kufuatilia. Hata kama ndio ina trend huko. Kwa sababu vile vitu vinasapotiwa na roho ya dunia. Watu wakishaanza kuona wanavizoea. Unafikiri kwa nini kuna ushoga Tanzania siku hizi? Kwa sababu picha nyingi za Ulaya zinaongeza kila siku ushoga, ushoga, ushoga. Watoto wanaona, watu wazima wanaona, yale maroho yanawaingia. Kwa sababu hawana nguvu ya Mungu, yanaanza kuwatawala. Anaanza kujihisi na mimi inawezekana mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri? Hebu kama unanielewa punga mkono. Sema sio kila kitu ni cha kwangu.
Sio kila kitu ni cha kwangu.
Mimi si wa ulimwengu huu.
Mimi si wa ulimwengu huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sema msifuatishe namna ya dunia hii. Mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Halafu sikiliza, anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Yako mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Hawezi ukayajua ukiwa unafuatisha namna za ulimwengu. Hawezi ukayajua ukiwa unaongozwa na namna za ulimwengu. Mpira sio dhambi, lakini kama mpira umekujaa kuliko Roho Mtakatifu, unaongozwa na roho ya dunia. Kama uko tayari kukosa ibada kwa sababu ya mpira, unaongozwa na roho ya dunia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi mwenyewe nilikuwa napenda mpira, hata saizi huwa nachungulia mpira nikiuona na furahi, lakini sijawekwa chini ya uwezo wa mpira. Biblia inasema vitu vyote ni halali, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Haleluya. Sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kile kitu sasa kinakuwa ni Bwana juu yangu, kinaongoza maamuzi yangu, kinaongoza kufikiria kwangu.
Haleluya.
Siwezi kufikiria kingine. Neno lililo karibu yangu kuliko yote ni Yanga, ni Simba, ni Manchester, ni Madrid. Ndio neno lililo karibu. Sema nakataa hiyo namna.
Nakataa hiyo namna.
Sema tena nakataa hiyo namna.
Nakataa hiyo namna.
Mimi ni wa Kristo, ni mali ya Kristo.
Mimi ni wa Kristo. Ni mali ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi ushtuki, kwa mfano, unafahamu wana michezo, wana muziki wanapata hela nyingi sana kuliko madaktari, kuliko mainjinia, kuliko watu wowote wale, kuliko taaluma zingine zote. Kwa nini? Umewahi kujiuliza? Kwa sababu hivyo vitu vingine havina uwezo wa kushawishi watu wengi, lakini michezo inashawishi mamilioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani anaweza kapitisha vitu kule.
Haleluya.
Muziki, haleluya. Kama ni mtu wa Mungu na bado unavutiwa na miziki ya kidunia, unahitaji kumuona daktari. Na mimi nina vidonge kwa ajili yako. Hiyo sio roho wa Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mwambie jirani yako huyo sio roho wa Mungu.
Huyo sio.
Yaani kama bado ukisikia kawimbo fulani na unaanza kusema siji, Shida ndani yako. Hauna roho wa Mungu. Roho wa Mungu amekauka kiu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata tukiimba hapa nyimbo usikii chochote, kwa sababu ndani yamejaa madude ajabu. Naona watu sasa wananiangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Ngoja nikae huku. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa anasema mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa sasa umekuja ndani ya Kristo. Kuna mpango wa Mungu kwa ajili yako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mpango wa Mungu kwa ajili yako. Tena ni mzuri kuliko ndoto yako yoyote ule uliwahi kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ushawahi kuwa na ndoto fulani, labda mimi ndoto yangu niwe na nyumba aina fulani, niwe na gari aina fulani, niwe naenda sehemu fulani. Lakini hicho ni cha mtoto. Mpango wa Mungu ni mkubwa sana kuliko unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hautokuwa halisi kwako ikiwa bado umeshikiliwa na namna za ulimwengu. Na hizi nyakati za hatari, kanisa linatakiwa tuombe sana, kwa sababu wako watu wengi ambao wako ndani ya nyumba ya Mungu lakini wameshikilia vitu vya dunia, wameshikilia namna za dunia, na haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu kadri wanavyokuwa hivi hawawezi kuangaza. Na ndio maana ni kazi kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikuulize swali, ni watu wangapi huko unakofanya kazi, huko unakoishi, huko unakokaa, wana uhakika kwamba wewe kweli una Mungu? Zaidi tu watadhani wewe una dini, unaendaga nawe kanisani. Na anakuambia na sisi huwa tunaenda kanisani. Kwa sababu hajaona tofauti. Anasema sisi tunasali, tunafunga na kuomba, tunakemea pepo. Anasema na sisi tunasali hizo rozari, tunafanya nini na nini. Hajaona tofauti. Hebu fikiria, na Yesu angekuja na tamaduni, angemezwa na namna za huu ulimwengu, asingefanikiwa kuwa sababu ya ukombozi wa ulimwengu. Kwa akawa tofauti kabisa na ulimwengu, namna zake zikawa tofauti kabisa na ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ili awe ukombozi, ili awe sababu ya ukombozi wa ulimwengu, ni lazima awe tofauti na wale anaoenda kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema lazima niwe wa tofauti.
Lazima niwe wa tofauti.
Mwambie jirani yako hivyo. Mwambie uwe wa tofauti.
Uwe wa tofauti.
Na Roho wa Mungu anaweza kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umechoka kuwa hivyo ulivyo, unamwambia Roho wa Mungu, Roho wa Mungu nisaidie. Ondoa hivi vitu visivyo sawa ndani yangu. Haya matamanio yasiyo sawa ndani yangu. Hii namna ya dunia ndani yangu ziondoe. Inawezekana unapambana kila wakati kuachana na hivyo vitu, kujitenga na hivyo vitu, lakini ukisikia tu kila mara go, umerudi kule. Ukisikia kila mara jambo fulani, umerudi kule. Roho Mtakatifu pekee anaweza kutoa katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukawa unawaza yaliyo juu, ukawa unatafakari yaliyo juu, ukawa una shauku na mambo ya kimungu. Nakuaje Mkristo na sina shauku ya ibada, sina shauku ya neno la Mungu, sina shauku ya kuomba, sina shauku ya kusoma Biblia, siwezi kusikiliza mahubiri, alafu nasema ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wimbo wa zamani ulikuwa unasema unahitaji sindano wewe. Dungwa sindano. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimekwambia Roho Mtakatifu anaweza kufanya kazi hata saa hii. Hebu inua mikono yako, sema Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Asante, sikupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwako.
roho ya dunia, bali roho atokaye kwako.
Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kuondoa ndani yangu kila shauku ya mambo ya kidunia, kila mwamko wa kutaka mambo ya dunia ndani yangu.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kuondoa ndani yangu kila shauku ya mambo ya kidunia, kila mwamko wa kutaka mambo ya dunia ndani yangu.
Shughulika na nafsi yangu, shughulika na hisia zangu, shughulika na nia yangu, kila kitu ndani yangu kikuitikie wewe, kiitikie neno lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shughulika na nafsi yangu, shughulika na hisia zangu, shughulika na nia yangu, kila kitu ndani yangu kikuitikie wewe, kiitikie neno lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Dhihirika ndani yangu, dhihirika ndani ya nafsi yangu, dhihirika ndani ya mwili wangu, kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Dhihirika ndani yangu, dhihirika ndani ya nafsi yangu, dhihirika ndani ya mwili wangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Kama umesema wakumaanisha, oh, Bwana amekusaidia. Hivyo vitu vimeondolewa ndani yako, na kuanzia sasa utaanza kuona tofauti, na unatakiwa uichochee sasa. Unajua mtembeo wa Mungu ni mtembeo binafsi. Bwana atakusaidia, hautosikia zile namna, lakini unabidi uchukue hatua sasa wewe kutaka yaliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya,
Itabidi uchukue hatua wewe kutaka yaliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe.
haleluya.
Sema, Roho wa Mungu amenisaidia hata sasa.
Roho wa Mungu amenisaidia hata sasa.
Roho wa Mungu amenisaidia.
Roho wa Mungu amenisaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunaongelea kuhusu jinsi ya kuenenda katika huu wito ambao tumeitiwa. Cha kwanza ni kwa unyenyekevu. Hebu sema unyenyekevu.
Unyenyekevu,
Namna ya kwanza ya kuenenda huu wito tulioitiwa ni kwa unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Sasa unyenyekevu maana yake, unyenyekevu maana yake ni kulipokea neno la Mungu.
unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuliruhusu neno la Mungu, kuliitikia neno la Mungu vile linavyosema. Nisikilize vizuri. Unyenyekevu sio mtembeo wa namna ya nje, ni mwitikio wa ndani ya roho yako, mwitikio wa nia yako, mwitikio wa misukumo yako, mwitikio wa mawazo yako. Kwa tunapoongelea unyenyekevu, mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye neno la Mungu limemtengeneza. Anasema Mungu anasema hivi, ni mtu gani nitamwangalia? Ni mtu yule aliye mnyenyekevu, atetemekae asikiapo sauti yangu. Maana yake hana mazoea na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ukisikia sauti ya Mungu, anasikia kubadilika, anasikia kutaka kufanya kwa tofauti, kwa sababu hayo ndio yaliyoko ndani yake.
Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe.
haleluya,
Kwa tumeitwa na Kristo, tumeketishwa juu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine tunaweza tukajisahau.
haleluya.
Ametupa mamlaka kweli, ametufanya kuwa wapya, ameondoa dhambi zetu, hakuna hukumu, hakuna hatia, lakini tumeitwa katika unyenyekevu. Sema nimeitwa katika unyenyekevu.
Nimeitwa katika unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari ule wa 5. Anasema vivyo hivyo,
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema vivyo hivyo, anasema ninyi vijana watiini wazee. Anasema na nyinyi nyote, sema sisi sote. Mwangalie ndani yako, ambie sisi sote tufanye.
Sisi sote
Anasema jifungeni unyenyekevu. Maana msitoke nje ya unyenyekevu.
Unyenyekevu uwe kifungo chenu. Jifungeni unyenyekevu ili mfanyeje? Mpate kuhudumiana. Haleluya. Sema tupate kuhudumiana.
Tupate kuhudumiana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sisi sote, mimi, wewe, tujifunge unyenyekevu ili tupate kuhudumiana. Sikiliza, unyenyekevu huwa unahusisha mtu kujishusha mpaka chini. Sasa kwa nini watu hawawezi kuhudumiana isipokuwa kuna unyenyekevu kati yao? Kwa sababu mmoja au kati yao wataanza kujiona mimi najua sana, au mimi ni mkubwa sana, mimi niko vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vitu vinakuwa ni machukizo kwa Mungu. Ndio maana anasema Mungu huwapinga wenye nini? Kiburi. Hebu sema wenye kiburi.
Wenye kiburi Mungu huwapinga.
Mungu huwapinga. Unajua watu wenye kiburi huwa wanafanya na nini? Wanapenda kuhudumiwa, wanapenda kutendewa, wanapenda kufanyiwa, ila sio wao waanze kufanya. Kwa anasema mpate kuhudumiana, jifungeni unyenyekevu, jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Kwenye kitabu kile cha Wafilipi hapa inaelezea vizuri zaidi. Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa 3 tunaanzia. Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa 3. Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema msitende neno lolote.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mimi nisitende jambo lolote kwa mashindano, nisifanye jambo lolote kwa majivuno.
Mimi nisitende jambo lolote kwa mashindano, nisifanye jambo lolote kwa majivuno.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema msitende. Kwa hiyo unaweza kuona fikiri hili neno linamfaa fulani, linakufaa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema msitende neno lolote kwa mashindano wala majivuno. Umeona? Mashindano, majivuno. Hii ni taratibu za mtu aliye na nini? Kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu. Anasema kila mtu akimhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko yeye. Kila mtu akimhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko yeye. Kwa anasema msifanye lolote. Soma mstari wa 4. Mstari ule wa 4.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali na ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimekwambia mtu mwenye kiburi anajiwazia yeye. Yeye ndiye wa kufanyikiwa. Yeye ndiye wa kutendewa. Lakini unaposhuka na kuwa mnyenyekevu, unaanza kuangalia wengine. Namna gani utawasaidia wengine. Mtu mwenye kiburi anasema mimi mbona hawajaniheshimu? Mbona hawajanisalimia? Mbona hawajanifanyia hiki? Mbona hawajafanya hivi? Lakini mtu mnyenyekevu anatafuta mtu wa kumfanyia hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikiliza vizuri? Wewe ni mtu gani?
Mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hautafuti kujipendeza wewe mwenyewe. Hautafuti kujiridhisha wewe mwenyewe. Na ndio namna iliyoko duniani. Unajua dunia hii tulionayo nje huko ni ulimwengu wa mashindano. Fulani kanunua hiki, ngoja mimi nitamwonyesha. Naenda kutafuta kitu babu kubwa zaidi ya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tayari mashindano. Fulani amefanya hivi, ngoja hicho cha mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ulimwengu wa mashindano, wa kuonyeshana nani zaidi, nani anajua zaidi. Na unakuta hata mashindano yapo. Lakini katika ufalme wa Mungu hakuna aliye zaidi. Mwambie jirani yako. Mwangalie jirani yako, mwambie katika ufalme wa Mungu hakuna mashindano.
Katika ufalme wa Mungu Hakuna mashindano.
Kila mtu ana mashindano yake, ana mbio zake, Hatushindani na mtu yoyote, tunashindana na jana yetu.
Kila mtu ana mashindano yake, ana mbio zake. Hatushindani na mtu yoyote. Tunashindana na jana yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndicho tulichoitiwa. Haleluya. Ndio maana anasema mstari wa 5, tusome mstari wa 5.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, anasema iweni na nia. Nia ile ile. Nia ni kutaka, nia haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni swala la ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo naweza nikafanya jambo fulani nikaonekana ise yule fulani ni mtu mnyenyekevu, lakini kama ndani nia yangu haikuwa hiyo, tayari niko nje ya mstari. Kwa anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo, ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu. Sisi tumeketishwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mamlaka yote, lakini siku hadi siku lazima tudhamirie na tujifunze kujishusha ndani yetu.
Haleluya.
Umenisikia vizuri? Sema lazima nidhamirie kujishusha ndani yangu.
Lazima nidhamirie kujishusha ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kujishusha ndani yangu. Anasema hakuona kule sawa kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakung'ang'ania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakukazana kusema hivyo unajua mimi ni nani? Hivi unaelewa unaongea na nani? Hakuwa hivyo. Alikuwa na nia ya tofauti. Nia tofauti na ulimwengu. Huu ulimwengu ukiwa nacho, katika ulimwengu ukiwa na kitu fulani, unatamani watu wote wakione, watu wote wakisifie, watu wote wajue ya kwamba fulani ana kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini Yesu hakutafuta namna za ulimwengu. Biblia inasema alipoonekana na umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii. Hebu sema alijinyenyekeza.
Alijinyenyekeza.
Manake alichagua. Haikutokea tu kwamba Yesu amekuwa mnyenyekevu. Alijinyenyekeza. Kiingereza anasema he learned obedience. Akajifunza kutii. Sema akajifunza kutii.
Akajifunza kutii.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana yake ni vitu ambavyo aliamua kuvifanya. Bwana anatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Unyenyekevu huwa unazaa utii. Umenisikia? Kwa sababu unapokuwa mnyenyekevu ni uitikio wako kwa neno la Mungu, na neno la Mungu linakufundisha utii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unajifunza kutii. Utii kila eneo, utii kila sehemu. Kwa hiyo Yesu akajifunza kutii. Na sikiliza, anaowatii ni akina nani? Ni wanadamu. Anatii mamlaka za kibinadamu, anatii namna za kibinadamu ambao yeye ndiye amewaumba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama bado unanisikiliza, punga mkono namna hiyo. Sema unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Tulisema hapa mwanzoni, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu, kwa sababu mimi nini? Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sema nijifunze kutoka kwa Yesu.
Nijifunze kutoka kwa Yesu.
Wakati huo unasimama, sema nijifunze kutoka kwa Yesu.
Nijifunze kutoka kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Aseme mimi ni mkali kama pilipili. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sisi watu wakali tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Watu wakali tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema mjifunze kutoka kwangu. Maana tumeitwa kutembea mule ambako alikotembea, kuishi vile alivyoishi, na huo ndio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo sio ubabe. Ubabe tunaoonyesha ni kwa shetani, ni kwa nguvu za giza, lakini sio kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Umenisikia vizuri? Sema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Rudia tena, sema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Sema tena, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kazia tena, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haya ndio aliyotuitia Yesu Kristo. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno yako. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kama kuna vitu umejifunza, kama kuna vitu umekamata, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru. Oh, asante kwa neno lako. Asante kwa watu wako. Asante kwa unatupa kuelewa lilo kusudi lako. Rema sakataka likabrana hashataka ebezeketele koziataka zikataka pareko shataka malakasikataka parekeperegonso paradaha malakasataka yelegebrenosikataka rikasuja parahasi zapakataka mantokorekesie likataka payakasikataka osakataka mekesikataka libranto sokopaka manduza kataka. Oh, thank you Jesus. Neema ya Yesu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu. Neema ya Yesu, neema ya Yesu ni kubwa, ni kubwa, inahuisha, inahuisha roho ya roho, ninakusifu, ninakusifu. Ay, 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 ay. Nakuinulia, nakuinulia mikono. Oh, neema ya Katakabagai rabasatakayanege na kuinuli mikono yangu. Thank you Jesus. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa neno lako. Asante kwa nguvu yako ya uhuisho mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu unastahili. Wewe mfalme unastahili. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kanisa lako. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Manto koria sikataka. Katika jina la Yesu Kristo.